Habari zako binafsi, Amplify Clouds FM ndo hii hapa. Mimi Frida Amani niko na Millard Ayo.
Yeah.
Naam, na tuko na wewe hadi saa 12 kamili, ni time ya ukurasa wa kwanza.
Vido Vidox yuko tayari kwa ajili ya page number 1.
Ndio.
Mzee wangu.
Ehe.
Kabla ya Vido Vidox, ni meseji gani ukitumiwa unajua tu hapa kwa kweli leo naenda kuachwa?
Eh.
So, message gani?
Yani hiyo meseji ikiingia tu akili yako inakwambia hii leo inawezekana ndo mwisho wa penzi letu na huyu mtu. Yani akiituma tu ile message.
Okay.
Au hamjai kuachwa nini?
No.
Mko kama hamjai kuachwa nini?
Kuachwa tumeshaachwa, lakini ilikuwa mara siku nyingi. Na wakati mwingine pia unaachwa bila taarifa.
Unaona tu kimya, mtu ana blue tick, ana blue tick, baadaye anaacha kusoma, baadaye unaona huoni profile.
Okay, so kwenye ishara ukishaeka hivyo unajua huoni profile.
Baadaye unacheka huoni profile. Sasa unaendelea kupiga. Kwa mara ya kwanza umetuma message umeblue tickiwa. Ya pili, ya tatu, ya nne unaona huoni profile.
Mambo hayo.
Hivi kumbe usipoona profile ni kwamba unakuwa hujaseviwa kule au?
Sasa hapo kuna mawili, anakuwa haja kusave, ali amefuta namba. Ukiendelea na usumbufu ukipiga ukiona inaita. Kinachofuata ndo kabisa ukipiga unaona haiiti kabisa.
Sema ukiwa huoni profile lazima awe amekublock. Kwa sababu mtu anaweza sikusave lakini unaona profile yake ina kitu gani.
Anaweza akikublock, anaweza asipokusave pia huoni profile. Kuna watu wameseti hivyo pia.
Hivi noma sana.
Tunapitia wakati mgumu wewe, acha tu. Kwanza umetukumbusha machungu hapo.
Basi lia.
Ila ni mara 10 ya kujibu kuliko akikublue tick. Na mwanamke akiwa amechoka kwenye mahusiano, yani ile kachoka kabisa, hayataki. Hajibu, afanye chochote, akublock, afanye chochote, anakuangalia.
Huyo mimi huyo.
Yaani unajua tu amekuchoka, amekuchoka basi.
Nikijichokea.
Wewe kwani ukiacha mtu unaandikiaga mtu message?
Mimi hapa. Sikuachi, utajiacha mwenyewe. Mimi simwachi mtu kwa kumwacha.
Oh.
Hamna mtu ambaye yani amewahi kuwa kwenye mahusiano na mimi, yani ataona tu anateseka na hilo uhusiano, lakini anamtesa kwa nini?
Unasikia, ushakuona mtu unafanya kila kitu, unamtafuta mpati, alafu baadaye unaanza kumwandikia, mimi naona haya mahusiano kama itakuwa hivi tutashindwana. Anakujibu, haya utakavyoona.
Ila mimi nikitaka sometime maybe kukuacha na kuandikia kwenye message ile naanza 1 2, yani natuma hizo namba 3 4 5, nasema hi alafu block.
Kweli?
Nishafanya hivyo.
Kwa nini?
Basi tu yani ujue kwamba yani nimeachana na wewe serious.
Yaani unaandika namba 1, namba 2, namba 3. Alafu ya 4, ya 5 unaweka hi, alafu block.
Hi. Alafu block.
Yaani zile wewe ukiwa unamaanisha nini kwako wewe?
Yani ni kama sema su alafu unamalizia superemende. Yani umemaliza. Kazi tunayo.
Kia nani Simperemende.
Frida akili zake.
Namalizia nayo. Shughuli imeisha hiyo.
Sema su uone.
Sema su ndo kama hiyo. Hiyo ni ya kuifanya lakini mara moja tu. Na I was young, utoto utoto.
Lakini hauoni kama unaumiza hisia za mtu katika mazingira ambayo yani mazingira ya mchezo?
Lakini sasa mpaka unajua mtu umeachana na mtu means yeye amesha kunyanyasa sana kihisia. Kwa sababu mpaka nikakubali kuwa na wewe it means there's something naona. So tumeachana imefikia hatua yani, alafu mimi ni mmoja wa watu ambao sio rahisi sana naweza kuvumilia vitu vingi.
Okay.
So ikifika kiwango ambacho siwezi tena, kwanza ni najichokea, naona message yako inanichosha, yani wewe unanichosha, ukiniongelesha unanichosha, yani jamani, let's be done with this.
Ndio ile ile nilikuwa nasema mwanamke akichoka naye.
Anyway, any life, let's go.
Afu hamna kitu kinaboa, niwafundishe tu technique.
Ni maisha.
Kama mtu mmeshaachana au mmechokana, akiwa anakutumia sana message au anakupigia alafu mpokelee, unamchanganya sana akili.
Yani nakera.
Hata kama naye alikuwa mapenzi yameisha, lakini kuna namna ataona da, kuna hii dharau, sawa unaniacha lakini usiniache kwa hii dharau yani. Kwa maana wewe huoni simu yangu na mazuri yangu yote hiyo. Kwa kutaka tu huna haja ya kumblock mtu, huna haja ya kumtukana, kumtumia matusi.
Unakula tu buyu.
Huyu tuna usimblock. Mwacha awe anaona hapo hapo, ukiposti status yaone kwamba mimi naona
Lakini wewe naona kama sio sawa. Ni bora useme tu bana kwamba you know what? Mimi nimefikiria hivi. Kwa hiyo
Inategemeana na amefanya tukio gani.
Mpaka mimi nifikie hatua ya kufikiria hivyo. Unajua kuna mtu anakucheat alafu ajui umenotice kwamba amekucheat. Unajua kuna zile, yani labda anakucheat, mimi simpi taarifa, lakini najua amenicheat.
Kwa hiyo nampa taarifa. Sasa wewe unabidi umwambie kosa.
So mimi namfundisha adabu, yani wewe kama wewe ni fundi hata mimi fundi vile vile, let's go.
Oho.
Twende vitani. Na show inaelekea.
Hey, noma sana.
Basi sawa, page 1.
No. Oh yeah.
Niliomba tutakuwa na Nahreel na ametoa ufafanuzi kuhusiana na picha na video za muonekano wao mpya, yeye na mpenzi wake, mke wake Aika, na ni baada ya kuonekana wamepungua sana.
No.
Unajua ukiwa bana maarufu bana, kila kitu kikibadilika kwenye maisha yako ni issue.
Kinakuwa shida kidogo.
Yaani watu wamekaa pale kabisa wanajadiliana, atakuwa anatumia dawa. Wengine wakasema wao wamefanya surgery. Wengine wakaenda mbali wakasema hiyo mazoezi na nini, kwa sababu pia ameonekana akiwa anafanya mazoezi. Japo kuna watu hapo nyuma tulishawahi kuwahoji kuhusu kupungua kwao ambao ni maarufu na wakadai ni mazoezi, lakini baadaye kwenye sakasaka za ndani unakuta hawakufanya mazoezi.
Okay.
Wengi walienda kufanya surgery, hasa wanawake.
Okay.
Hiyo kitu ipo kama ushasikia. Bana mazoezi, gym, sijui dawa za kupungua, lakini unakuta sio. So Nahreel amefunguka. Kuna vitu ambavyo alivipitia. Kimoja hapo alikuwa anashindwa hata kufungua, kutembea kifua wazi. Ilikuwa inamchanganya kiakili kwamba imefika stage ndani ya miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 na mwaka 2019 pale 20 na kuja hivi, mwili wake uliongezeka kwa kiwango kikubwa, akashindwa kufungua, yani akanashindwa kutembea kifua wazi, kuvua shati stejini kama vile. Lakini mbaya zaidi kwa sababu yeye ni mcheza basket na anacheza ligi kabisa ya mkoa, ilimtesa sana. Kwa hivyo mwalimu wake akamlazima mwambie inabidi upungue. Yuko kilo ngapi Nahreel?
Okay.
Ilifika wakati kilo zangu zilikuwa kubwa sana. Ilifika wakati nadhani mwaka jana nilikuwa na kilo 92.
Okay.
Sasa kwanza mimi ni mchezaji basket na mwaka jana nilicheza ligi wakati na hizo kilo.
Okay.
Kwa hiyo kocha wangu tu akaniambia, bwana, inabidi upunguze kilo ili uweze kuperform vizuri. Unajua mimi ukiangalia 2019 nilikuwa hivi ambapo mnaniona leo, lakini hapa kati hapa kuanzia 2020 mpaka 23 hapo niligain sana weight, na kulingana na kwamba nilikuwa sifanyi mazoezi tena na nini. Kwa hiyo kocha wangu anaitwa Mudi, mimi nacheza timu ya Mchenga, tukaanza mazoezi rasmi ya nguvu kidogo, tukawa tunakimbia kutoka hapa Gymkhana mpaka Koko, yani kama kilomita 16. Kwa hiyo nimefanya hivyo ili niweze kuperform vizuri kwenye ligi ya basket.
Okay.
Sasa hivi nina kilo 74 ambayo ni kilo nzuri kwa ajili ya height yangu, yani urefu wangu.
Wow.
Mimi nina kama 6.2 feet na maximum weight natakiwa niwe nayo kama 77. Kwa hiyo sasa hivi niko 74, nacheza tu hapo ili niweze kuperform vizuri yani.
Hongera sana. Safi, hongera sana kwa hilo. Na hii yote ni kwa sababu ya unaicheza basket kwa sababu ya mapenzi, ni sehemu unapenda tu, ama una future nao kama ilivyokuwa kwenye muziki pia?
Sasa hivi kusema kweli, kusema ile dream nije kuwa mchezaji mkubwa wa basket, hapana. Lakini basket nilianza kucheza kabla hata sijaanza kuingia kwenye mambo ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo nimepata fursa ya kucheza ligi, na hii nacheza ligi ya Dar es Salaam, ligi kuu kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nimepata fursa nikasema why not, ni kitu nilichokuwa nakipenda zamani, kwa nini sifanye? Kwa hiyo ni jambo tu ambalo nimeliweka kama passion, lakini sisemi kwamba eti nitaenda kucheza NBA au nini, hapana. Nadhani huo muda mimi kwangu ushavuka huo.
Okay, nimeona pia na mama naye wanamwandama, wengine wanadai kafanya surgery, wengine nini, na yeye pia ni mazoezi tu ama
Naye ni tizi hivyo hivyo, kwa sababu kule ninapoenda Gymkhana pale tunafanyia mazoezi pale, tunapoenda pale na yeye mama kila siku niko naye. Kwa hiyo naye akajikuta ameingia kwenye timu ya wasichana pale, ingawa hachezi kwenye ligi, lakini amekuwa akinisupport, na yeye akajikuta ana maintain body, sasa mwili wake unapungua, unakaa fresh.
umemsikia eh? Sababu za kujipunguza na kilichopelekea akapungua kwa huo muda mrefu, kwa muda wa miezi 6 tu muonekano wake ukawa vile.
Siku hizi watu hawapendi unene, sijui. Naona siku hizi watu wengi wanapungua.
Inategemea na kazi.
Kazi gani ambayo hutaki kupungua?
Sio umekuwa bosi tu unaingia tu. Kuna unene wengine unapendezewa.
Mwembamba.
Sio fulani hivi na kitambo vya suti nini ki fresh.
Ndio mnavyojazana huko. Namna hiyo.
Kweli?
Unaweza kuwa na fitness ya mazoezi lakini sio ndio ujikondeshe.
Kuna wanawake pia wapendwa wanaume waliojikondesha, wembamba. Ukiwa na nyama nyama fulani hivi wanafurahi.
Kweli.
Kweli?
Sio mwanamke mimi, lakini vile itakuwa nawajua.
Yaani ndio usikose nyama namaanisha.
Of course sio kwamba uwe mwembamba kama mimi labda, yani that is too much. Lakini as long as mwili wako inabidi ukutoshe, yani ukutoshe kwenye kila kitu. Kuanzia kwenye kutembea, kwenye kufanya, yani kila kitu ukutoshe. So una hema
Kichwa kiendane na mwili.
takubeba huko hoi hoi.
Kichwa kiendani na mwili.
Alafu pia I think with age, kuna age fulani hivi inabidi usiwe, kwa sababu ndo age ya kukimbizana sana. Kama hujafika 40 hapa, embu msio nene kwa kweli.
Noma.
Mwe kwa kiwango cha kawaida ili mweze kukimbizana na kupush maisha. Kuna age fulani hivi ukiamua kurelax nini it's okay. Vuta fresh. Sasa lakini uko na miaka 16 uko kama mshana, sitaki mimi.
Na hii unakuta, unajua kuna watu washajaribu kupungua. Kuna mtu ana miaka 3 anaendaga gym tu, anakimbizana na gym lakini huoni mabadiliko. Yuko vile vile.
Food.
Umeelewa? Sasa hiyo ni siri ambayo anatupa pia Nahreel. Sababu kubwa ambayo imemfanya ndani ya miezi 6 akanyoka vile ambavyo amenyoka ni hii hapa. Kwenye upande wa chakula pia imekuwaje?
Yes.
Ni imebidi diet sasa ibadilike kabisa.
Muhimu. Muhimu, yes. Ni kitu muhimu sana. Nilikuwa nakuja huko kwamba diet ndio ina play part kubwa sana kuliko hata mazoezi.
Okay.
Mazoezi ina play 20% tu, lakini 80% ni msosi. Mimi niliacha sugar, sukari, niliacha, yani sukari niliacha. Kwa hiyo kuna vyakula pia vyenyewe vina sukari kama wali, mkate, lakini sukari mimi niliacha. Na pia mambo yetu ya ulevi haya, ya mambo haya ya specific.
Pombe kabisa uruhusi. Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaleta na pia sasa kuna kitu kingine pia nimekuwa daktari na kingine kupikia pikia vitu na mafuta. Kwa mfano kuku kazikaanga hivi, unataka bora uchome au uchemshe best, lakini ukikaanga hivi ni mbaya.
Oh.
Hata mafuta mimi situmii, chemsha chemsha tu au unachoma.
Na
Sasa hiyo unaweza hata usifanye mazoezi sana, diet inaweza kukusaidia kwa 80% na mazoezi hata 20%.
Safi. Na hii yote umeifanya kwa muda gani mpaka ukapata huo muonekano na hizo kilo ambazo ulikuwa unazitaka?
Kama miezi 6 naweza nikasema, kwa sababu Januari nilikuwa na kilo 62. Leo hii kama miezi 6 nimefika hapo mwezi wa sita sita hapo ndo nikajiona sasa hata watu wanafanana. Sasa hivi sasa umekaa kiatleti.
Okay, na umesoma zile comment ambao wanaosifia umependeza na wanaoshangaa muonekano, kuna namna unashtuka kuona?
Kweli? Lazima, yani unajua kwa sababu yule mimi video mimi sikudanganyi. Mimi kuna muda hata kusema eti nikae kifua wazi we. Ilikuwa hatari, lakini sasa hivi unajua ile confidence tu, hata kama sina six pack sijui ma chest nini, lakini kuna ule tu mwili tu umekaa tu sawa. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe unajikuta tu mwenyewe unajiona kwamba okay, nimekaa sawa, confidence fulani inaongezeka.
Okay.
Na real. Na wanavutia sana sasa hivi. Kama ukipita kwenye page yao hivi, wanavutia sana.
They look very nice together.
Kila mmoja unaona anapenda.
Umemsikia hapo amesema msosi.
Hey, jana ulikuwa unasoma mention moja kuhusiana na issue ya kijiji cha maajabu, si ndio? Na watu wengi wakawa na maswali. Of course toka asubuhi na mchana walikuwa wamesikia sikia kijiji cha maajabu ni nini na nini kinakuja. Tuko na Nchakali na amefunguka zaidi kuhusiana na collabo ambayo inapigwa kati ya Clouds Media na wachekeshaji hawa ni Cheka Tu.
Okay.
Vijana wenye vipaji vya kuchekesha. So inapigwa collab ambayo itaenda kuanza kwa event kubwa ambayo inatarajiwa kuwa na watu si chini ya 10,000 pale Leaders Club.
Bwana.
So kutokea Clouds tuna Nchakali ambaye alikuwa akiwakilisha kwenye press ambayo imefanyika siku ya leo.
All right.
Wenzangu ambao mmechukua muda wenu kuja kutusikiliza, vijana wenzenu ambao tuna ndoto kubwa, na ndoto hizi sio kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya ukoo wa maajabu. Na ukoo wa maajabu ni kijana yoyote wa Kitanzania ambaye ameamua mazingira yake yasimlimit kwenye vitu anavyoweza kuvifanya, ameamua kutokatishwa tamaa, ameamua kujikusanya na wenzake kufanya vitu ambavyo vina manufaa kwake yeye na kwa taifa letu.
Wanasema kwenye ukoo kuna ukoo unazaliwa unajikuta upo kwenye ukoo, lakini ukoo wetu huwa maajabu unatokana na mtu mwenyewe kuamua, mimi hiki nilicho nacho hiki nakiamini kwa hali ya juu sana na sitaruhusu chochote kinikatishe tamaa. Ukiwa ni mtu wa sampuli hiyo, unakuwa ni mtu ambaye unafaa kuwa kwenye ukoo wa maajabu. Kwa majina rasmi naitwa Ruben Ndege, ni mkuu wa mikakati na ubunifu wa Clouds Media Group. Nipo hapa kumwasilisha mkurugenzi mtendaji Bwana Joseph Kusaga pamoja na msimamizi wa biashara na maendeleo Sheba Kusaga na uongozi wa juu wa Clouds Media Group nzima. Na katika huku tunakoelekea, sehemu kubwa ya kuzalisha ajira kwa vijana ni kupitia vipaji vyao. Na kipaji hiki cha comedy ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaongeza furaha kwenye nchi yetu. Sikumbuki mara ya mwisho nani ameingia kwenye show za Cheka Tu akaondoka mule ndani amenuna. Wengi wetu tukiwa na wa ubani wetu, akiwa mmevurugana wiki hiyo, unashukuru Mungu kukiwa kuna edition ya Cheka Tu inakuja. Unajua utaenda pale, wazungu wanasema atafanyiwa marination, kwamba ukienda na mtu wako Koi na wenzake watamchekesha, mkitoka pale ugomvi unakuwa umepungua kidogo. Kama mmeingia kwenye gari lenu mnarudi nyumbani, mnakuwa mnakumbushia tu jokes mlizosikia. Ukifika nyumbani ukiwa na bahati mambo yanakuwa mambo, ukiwa hauna bahati unasubiri kesho tena, unatafuta sehemu nyingine kuna comedy ili wakusaidie. Kwa hiyo katika watu ambao wanasaidia taifa letu kuendelea kuwepo kwenye happiness index ni vijana ambao wanatuchekesha, na tumeingia miguu yote pamoja na mikono yote pamoja na nguvu zetu zote kuhakikisha ndoto hii ya Koi ambayo inabeba hawa wote mlioona kwenye jukwaa na wengine ambao bado wataendelea kuja inatimia. Mkurugenzi wetu Bwana Joseph Kusaga katika vitu vyake vyote anavyovifanya anahakikisha vijana wanapewa nafasi ya kutimiza ndoto zao.
Anaitwa Nchakali.
Yeah.
Na amefunguka vizuri kwa niaba ya wawakilishi kutoka mjengoni kwenye press ya leo ambayo ilifanyika asubuhi kuhusiana na ujio wa hii show ambayo itafanyika live check ya stand up comedy ambayo itafanyika, inayotarajiwa kuwa na watu zaidi ya 10,000 pale Leaders.
Naam. Noma sana. Gustav gone.
Tuishi hivyo.
Naam. Anaitwa Vido_Vidox kwenye Instagram, unaweza ukamfuata, anaombea mwingi maisha yote ya wananchi, hata yasiyomhusu anaishi nayo. So unaweza ukaendelea kwenda kufanya naye pale, mkakaa vizuri kabisa, yani kila kitu,
Cheo fulani hivi. Sijakipenda cheo.
yani noma kabisa.
Yeah.
Tufaa majirani zangu wanaogopa, wanasema ah.
Halo. Yani kama mpaka sasa hivi hawajaogopa majirani zako, hawako sawa. Yani inabidi wakuogope sana. Anything can happen.
Noma sana.
Oh yeah.
Basi sawa, ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio. Hapa ni Mjengoni. Kuna blue na nyeupe ndo rangi yetu. Tunasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni. Mpira hauishi mpaka jua lizame. So ishi na sisi mpaka 12 tukae kaa watu.